Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 60,000 hufariki kila mwaka kutokana na kupata ugonjwa huo, na hapa nchini Tanzania inakadiriwa watu takriban 1,500 huweza kupata maambukizi ya kichaa cha mbwa kila mwaka na hatimaye kuweza kupoteza maisha. Lakini kibaya zaidi, takwimu zinaonyesha kwamba wale watoto wadogo chini ya miaka 18 na hasa wale wa chini ya miaka 15 ndio wanaoathirika zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ndio wanaopenda kukaa na mbwa na paka. Na ukiangalia jamii zetu, aina ya ufugaji wa mbwa tunaofuga hasa upande wa Tanzania, mbwa wanafugwa zaidi na jamii za wafugaji kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kuchunga mifugo wale. Lakini pia mbwa wakati mwingine wanafugwa maeneo ya mijini kwa ajili ya shughuli za ulinzi. Lakini anayewahudumia mbwa hawa kwa huduma za kila siku, kwa mfano kuwatengenezea chakula wakati mwingine na kucheza nao na nini, zaidi ni watoto wadogo, hasa wale chini ya miaka 18 ndio wanaohudumia zaidi. Kwa hiyo manake ikitokea mbwa huyu amepata kichaa, huyu mtoto sasa ndio anakuwa the most victim, anayeweza kupata maambukizi wa kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo hatari jinsi ilivyo. Lakini zaidi ya yote, kwa Tanzania hii tuna mbwa takriban milioni 4 na laki 5 na paka wanaofikia wastani wa milioni 2. Na hawa mbwa na paka wengi wanafugwa kwa njia huria. Ukipita humu mijini utakutana na mbwa wengi tu wanazurura. Ukienda huko vijijini, jamii za wafugaji na watu wengine ni chini ya 1% ndio wanaofungia mbwa hao ndani. Maanake 99% mbwa wanazurura tu. Na hawa mbwa wanakuwa ni wale mbwa wa asili ambao watu wengine wanaita mbwa koko, na ndio wabaya zaidi, kwa sababu unakuta kijibwa kidogo lakini ni hatarishi, hasa kinapotokea kwamba kimepata ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Takwimu zinaonyesha sasa zaidi ya binadamu 3,387 hupata majeraha yaliyotokana na kuumwa na mbwa ambao aidha wana kichaa au hawana kichaa. Kwa sababu naomba hili tuelewane vizuri zaidi kwamba mbwa kung'ata binadamu si lazima awe na kichaa. Wakati mwingine anaweza akawa amechokozwa, amerushiwa mawe na yeye anajilinda kwa kung'ata. Wakati mwingine umeenda kwenye himaya yake na akakuona wewe ni mvamizi akakushambulia. Wakati mwingine basi tu mbwa wengine anaingiliwa tu shetani mbaya anaamua kushambulia, lakini si kwamba lazima awe na kichaa. Kwa hiyo haya majeraha 3,387 ninayoongelea hapa ya binadamu wanaong'atwa na mbwa kwa mwaka, si kwamba mbwa wote wale wanakuwa wana kichaa cha mbwa. Kwa hiyo ukiangalia sasa kwa ujumla wake ni kwamba majeraha ya watu kung'atwa na mbwa ni mengi, na mwenzangu wa Wizara ya Afya atakuja kuelezea hapa kwamba kanuni sasa inasema kwamba uking'atwa na mbwa yeyote yule anayedhaniwa anaweza akawa na kichaa, basi lazima upate chanjo za kudhibiti huyu mdudu ikitokea kwamba ameingia mwilini kwa binadamu huyu asije akamletea madhara, ikiwa ni pamoja na kumhudumia huyu binadamu hilo jeraha lake. Lakini lengo la dunia kwamba ifikapo mwaka 2030 swala la kichaa cha mbwa lisiwepo tena, na ndio maana juhudi nyingi sana zinafanyika za kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kwa wananchi wa Tanzania, tunahamasisha swala la ufugaji bora wa mbwa, kwamba unapofuga mbwa, mbwa wako afungiwe ndani. Lakini pili, inapotokea kwamba unafuga mbwa pia lazima apate chanjo zote za msingi. Kwa kufanya hivyo, ukimchanja mbwa wako kila mwaka akapata chanjo kwa muda ambao ni stahiki, mbwa huyu unakuwa umemlinda dhidi ya kupata maambukizi ya kichaa cha mbwa, hasa maeneo yaliyo karibu na hifadhi za wanyamapori. Kwa sababu kwa upande wa Tanzania ukiangalia kiwango cha maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa mbwa hata kwa binadamu yako zaidi maeneo tunayopakana na wanyamapori, mikoa ya kanda ya kaskazini, mikoa ya Manyara, Arusha, Kilimanjaro kidogo na Tanga kwa sababu ya uwepo wa zile hifadhi za wanyamapori za nyingi, na mikoa kama Morogoro tuna Selous Game Reserve, tuna Mikumi National Park, tuna Udzungwa National Park. Jinsi unavyoenda mikoa ya Iringa kule tuna Ruaha National Park ambayo imeenda mpaka ikapakana na Mbeya, ikapakana na Njombe upande mwingine. Sasa ukiangalia kiwango cha maambukizi ya kichaa cha mbwa kwa wanyama na kwa binadamu, haya maeneo kwa mfano Mvomero hapa na Kilosa, hali ni mbaya sana. Kiwango ni kikubwa sana cha maambukizi. Kwa nini hawa mbwa wanaofugwa kwa njia ya huria wanazurura hovyo, wanaingia kwenye national park, wanakutana na fisi, wanakutana na mbweha, wanakutana na mbwa mwitu ambao wao wanyamapori magonjwa mbalimbali ndio sehemu yake, kwa sababu ile wildlife inatumika kama benki ya vimelea vya magonjwa mbalimbali ambayo yanakuwa yanatoka sasa huko kwa wanyamapori yanakuja kwenye mazingira ya kufuga kwa magonjwa sasa kama kichaa cha mbwa inapitia kwa mbwa, mbwa anaishi na binadamu anaambukizwa. Na ndio maana sasa maeneo kama yale yana kiwango kikubwa sana cha maambukizi ukilinganisha na maeneo mengine. Kwa hiyo hiki kichaa cha mbwa kinawapataje wanadamu na wanyama? Nimekwisha kusema njia kuu ni kwa njia ya kung'atwa na mbwa mwenye maambukizi, na hasa mbwa ndio anatumika zaidi kwa sababu ng'ombe ni mara chache akang'ata, mbuzi ni mara chache akang'ata, lakini hawa mbwa na paka ndio njia kuu inayotumika katika kueneza. Au wakati mwingine kwa wale watu wanaopenda kucheza na mbwa, ukigusa yale mate ya mbwa ambaye ana kichaa na ikatokea una jeraha kwenye sehemu yako ya ngozi, basi magonjwa yale yanaweza yakampata binadamu yule. Na huyu sasa binadamu aliyepatwa na kichaa cha mbwa, wenzetu wa upande wa Wizara ya Afya wataongelea hilo, lakini kwa mbwa aliyepata ugonjwa huo hubadilika tabia, au mnyama yeyote hubadilika tabia. Ukikuta mbwa labda ambaye alikuwa ni mkorofi anabadilika, anakuwa rafiki, kwa sababu anajua kitu gani anachotaka kukifanya. Na ukikuta mbwa ambaye alikuwa ni mpole sana anakuwa ni mkali sana, na kisha kuwa mkali anang'ata kitu chochote kinachotembea, moving object, uwe ni binadamu, hata ukirusha jiwe hivi, akiona tu kitu kina move anaenda kushambulia na kung'ata na kurarua vibaya sana. Kwa hiyo kumbe akili yake imeshavurugika kwa sababu virusi vile vimeingia mle na kuvuruga ubongo wa mbwa huyu, na mate yake kama nilivyosema, kwenye matezi kunakuwa kumejaa virusi ambavyo vinatoka kwa njia ya mate anapong'ata, na mate yale yanakuwa yako mdomoni, basi anapata. Lakini pia mbwa ambaye amepata kichaa cha mbwa unakuta anadondosha mate, wakati mwingine ulimi unatoka nje, sauti inapotea, anachukia maji, wanaita hydrophobia, na baadaye anapooza kuanzia miguu ya nyuma, wanaita hind limb paralysis. Ile kupooza kunakuwa kunaenda baadaye na miguu ya mbele, baadaye anakuwa hawezi hata kung'ata, anakuwa amedondoka chini na hatimaye anakufa. Tunaambiwa kwamba mbwa aliyepata kichaa kuweza kufa ndani ya siku 10 tangu maambukizi hayo yaweze kutokea. Na hivyo tunashauriwa sasa kwamba inapotokea sisi aidha katika vijiji vyetu, katika miji yetu, tukaona mbwa ambaye haeleweki eleweki anazurura na anang'atang'ata vitu, tutoe taarifa haraka sana kwa afisa mifugo aliye karibu. Usisubiri mpaka umpigie simu mkurugenzi wa veterinary service aliye karibu, kwa sababu mbwa huyu akiachwa aendelee kulandaranda na kung'atang'ata vitu, maana yake huyo mbwa anakuwa ni hatarishi. Na hivyo kwa ajili ya huduma tu za haraka, mbwa huyu akionekana pale akamatwe, afungiwe ndani wakati hizi taratibu zingine zinaendelea. Kwa nini ufanye hivyo? Ili kumdhibiti asiendelee kuzurura na kuendelea kueneza ugonjwa huo. Lakini zaidi sasa tunasisitiza kwamba ili kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu, wananchi wafungie mbwa wao ndani, wasitembee tembee hovyo. Lakini pili, wazingatie swala la chanjo walau mara moja kwa mwaka. Chanjo zipo za kutosha na zinauzwa kwa bei ya shilingi 1500 mpaka 2000 kwa mbwa mmoja. Kwa hiyo kumbe ukimchanja huyu mbwa Unakuwa umemwepushia binadamu madhara ambayo ni mabaya zaidi, kwa sababu gharama ya kumhudumia binadamu aliyeng'atwa na mbwa mwenye kichaa inaweza ikaenda mpaka shilingi 300,000, 200,000 na kitu, 300,000. Zile chanjo tu zenyewe, kuhudumia lile jeraha, lazima uchome na sindano za tetanus na mambo kama hayo, na nauli sasa, kwa sababu unakuta hizi chanjo zinapatikana kwenye sehemu husika, sio kila kituo cha afya au kila hospitali ina hizo chanjo. Kwa hiyo unaweza kukuta labda chanjo zinapatikana hospitali ya mkoa wa Morogoro, mtu inabidi labda asafiri kutoka Malinyi kuja hospitali ya mkoa. Je, gharama kiasi gani anayoitumia kwa nauli kwa ile chanjo ni ya kulipia? Haimo hata kwenye NHIF au kwenye bima ya afya haimo, unalipia. Kwa sasa aidha mambo mawili, huyu mtu aliyeng'atwa alipie huduma za chanjo ile, au asipolipia apate maambukizi afe. Kwa hiyo sasa huyu mtu hata kama alikuwa ni maskini kiasi gani, atauza hata mashamba aweze kupata fedha ya kuja kupata chanjo. Kwa hiyo tunasisitiza zaidi kwamba tudhibiti ugonjwa huu kwenye chanzo, ambacho chanzo hicho ni mbwa, paka na wanyama wengine wa pori, kwa kutoa huduma ya chanjo na ufugaji unaozingatia maelekezo ya ufugaji bora wa mbwa. Kwa hiyo kwa sisi sasa serikali tunafanya nini katika swala hili la udhibiti wa kichaa cha mbwa upande wa mifugo? Ni kwamba kuna mikakati na shughuli mbalimbali zinazofanyika katika kuhakikisha kwamba tunadhibiti ugonjwa wa kichaa cha mbwa Tanzania.